Epuka kuwatendea mabaya watu wengine. Hapo hapo kwenye kushindana, epuka pia kuwatendea mabaya. Kuna ule msemo unasema wema ni akiba. Kama wema ni akiba, na ubaya ni akiba. Kwa hiyo epuka kuwatendea mabaya watu wengine. Epuka kuwatendea mabaya watu wengine. Kuna watu wakiwa na neema wanawatendea mabaya watu wengine, kwa sababu yuko ofisini, anaona wengine kama vile hawafai. Kwa hiyo unaweza ukashangaa anamtendea mtu ubaya mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe ajui anajitafuna mwenyewe. Unapotenda ubaya kwa mtu kwa sababu kuna neema umepewa, inakuathiri wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo epuka sana kuwatendea ubaya watu wengine. Hilo weka akilini mwako. Usimnyanyase mtu kwa sababu wewe umepewa neema fulani. Usimtendee mtu ubaya kwa sababu kuna neema umepewa. Wapo watu wengi wamekuwa wakiwanyanyasa watu makazini. Wapo watu wengi wamekuwa wakiwanyanyasa watu nyumbani, kwa sababu yeye ana nafasi fulani, anawatendea ubaya watu wengine. Epuka kitu cha namna hiyo, mtu wa Mungu. Kama unataka neema iendelee kuwa juu yako, epuka kitu cha namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Epuka, itakusaidia. Kuna watu wameondolewa kazini kwa sababu zile kazi zao zilikuwa ni mwiba kwa watu wengine, walikuwa wanawanyanyasa watu wengine. Kuna watu biashara, kuna watu yani, kuna mambo yametokea magumu kwao kwa sababu ya ile tabia ya kuwatendea mabaya watu wengine. Kwa hiyo mtu wa Mungu, lisikie neno la Bwana, acha kuwatendea ubaya watu wengine, neema ikiwa juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo la mwisho, epuka maisha ya dhambi.